Bwana, siku ya juzi mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide, na hapa namzungumzia mtu mzima Rajab Abdulkahali ama Harmonize, aliweza kutoa ujumbe mzito kweli kweli katika nchi ya Tanzania kwamba mwaka 2022, mwaka huu mpya, atakuwa ni mwaka wa neema kwake na pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide inayopatikana pale mitaa ile ya Salasala, basi watafanya vitu vikubwa kweli kweli, ukizingatia kwamba mwaka jana wamekuwa bora katika mwaka ule 2021 na pia mwaka huu 2022 watafanya vitu vikubwa zaidi ya vitu vya mwaka jana 2021. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize katika mwaka huu wa 2022 katika mwezi huu wa kwanza, siku 11 nyuma, aliweza kuachia nyimbo mpya kabisa ya Serious Love ambayo inafanya vizuri kweli kweli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube inafanya vizuri kweli kweli, ukizingatia nyimbo hiyo imeshika namba 4 on trending na ina takriban views wengi kweli kweli katika mtandao huo wa YouTube, takribani 900,000 katika mtandao huo wa YouTube. Lakini kwa upande mzima wa msanii wake nazungumzia Pakili, ameweza kuachia nyimbo yake mpya kabisa ya Ni Wewe. Bwana, jana ameweza kuachia video na video hii inafanya vizuri kweli kweli humu ndani, yani ni unyama mwanzo mwisho, ukizingatia kwamba Harmonize ameweza kuua kweli kweli, pia vile vile Killy mwenyewe ameweza kuua kweli kweli na ngoma imekuwa ni bomba kweli kweli, watu wengi wameipenda ngoma hii kutoka kwa Killy featuring Harmonize. Bwana, ngoma ya Ni Wewe inafanya vizuri kweli kweli, ukizingatia kwamba humu ndani unyama umekuwa ni mwingi sana. Harmonize jinsi alivyovaa, jinsi alivyocheza na jinsi alivyokuwa akiimba, basi watu wamependa kweli kweli, na jinsi alivyokuwa akicheza kama Wako Jako ama kama Michael Jackson enzi hizo, mfalme huyo wa popo kutoka pale ughaibuni. Sasa siku hii ya leo kuna ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika kwa taifa zima la Tanzania na kwa watu wote ambao support kile kitu ambacho yeye kama yeye pamoja na Killy pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wamekifanya ndani ya mwezi huu wa kwanza katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Nitaenda kusomea ujumbe alioandika Harmonize, na huu ni ujumbe ambao unamhusu kila mtu ambaye anasupport muziki mzuri na kila mtu ambaye anasupport kile kitu ambacho timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide wanakifanya katika game hili la muziki katika nchi hii ya Tanzania. Harmonize aliweza kuandika hivi: bila kupepesa macho, ni wazi kwamba watu walikuwa wanaisubiri video ya hii ngoma hapa Ni Wewe, na akasema kwamba congrats bro, akamhashtag pale official Killy_tz, you are the biggest now, we just need more music please, oya learn it up, akahashtag pale official Killy_tz featuring Tembo. Bwana, ukiangalia katika ujumbe huu utagundua kwamba Harmonize aliandika ujumbe huu kwa kulenga watu kwamba anawashukuru kwa watu wote ambao wamesapoti na wamekuwa wakisubiri ngoma hii ama video hii yani Wewe kutoka kwa Killy featuring Harmonize, na ni ngoma hii inafanya vizuri kweli kweli katika mtandao wa YouTube na inafanya vizuri kweli kweli katika ngoma za hapa Bongo katika upande huu wa Bongo Flava. Ukiangalia ngoma hii katika mtandao wa YouTube inashika namba 3 on trending, na hadi hivi leo tunavyozungumza na wewe ina takriban views 1,200,000. Tukumbuke kwamba ngoma hii imeweza kuachia siku ile ya jana mida ile ya saa 1 usiku. Hebu imagine kwamba msanii mdogo kwelikweli huyu anakuja kwa kasi kwelikweli kutoka kwenye timu ile nzima ya Konde Gang, amewazidi kuwapindua hadi watu wazima katika game hili la Bongo Flava, na yeye anakuja kwa kasi kwelikweli ukizingatia kwamba humu ndani unyama ni mwingi kwelikweli, na vitu ambavyo vimetokea humu ndani ya hii ngoma ya Ni Wewe ni vitu ambavyo watu wengi vimekuwa vikiwavutia mwanzo mwisho. Bwana, mimi kama mimi, kitu ambacho kimenivutia kwenye hii ngoma ni jinsi ya Harmonize jinsi alivyokuwa anacheza na jinsi alivyokuwa akivaa kama Wako Jako. Bwana, Harmonize kwa sasa hivi amepata jina jipya kabisa, anaitwa Amo Jako ama Amo Michael Jackson. Bwana, hii ni mambo ya moto kweli kweli katika timu yake nzima ya Konde Gang Worldwide, na ishara wazi kabisa kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kweli kweli na umeanza vizuri kweli kweli katika timu ile ya Konde Gang Worldwide, kuzingatia kwamba mambo mazuri hayataki haraka na mambo mazuri yanakuja taratibu katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Nikukumbushe tu kwamba ngoma ambayo imeshika namba 1 on trend katika mtandao huu wa YouTube ni ile ngoma ya Nasibu Abduli ama Ngoma ambayo iliuploadiwa na Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz katika page yake ile ya YouTube. Na hii ni ngoma ambayo inaitwa Why Video, na hii ni nyimbo ambayo aliimba The Ben featuring Diamondplatnumz ambayo imeachiwa siku kama 10 hivi katika mtandao huo wa YouTube na imeshika namba 1 on trending, na hivi mpaka ninavyoongea na wewe ina takriban views milioni 2 na laki 3 katika mtandao huo wa YouTube. Na ngoma ambayo inafanya vizuri kweli kweli katika mtandao huo wa YouTube basi ni ngoma hii hapa ya The Ben ambayo iliuploadiwa na mtu mzima Diamondplatnumz katika mtandao wake ule wa YouTube. Lakini tunawazi kabisa kwamba official Killy ama Killy wa Harmonize anakuja kwa kasi kweli kweli na anakuja kufanya mabadiliko ya game hili la muziki wa Bongo Flava kutoka kwenye watu ambao ni upcoming kuja katika level ile ya biggest artist katika nchi ya Tanzania, ukizingatia kwamba yeye ni msanii mdogo kweli kweli katika lebo ile ya Konde Gang, lakini anakuja vizuri kweli kweli na anakuja kufanya mapinduzi ya game hili la muziki wa Bongo Flava katika mwaka huu 2022 katika game hili la Tanzania. Tukumbuke tu kwamba katika upande wa hip hop inamzungumzia hapa mtu mzima Country Boy Kadafi Motown, mtaalamu mkuu wa hip hop wa kizazi kipya, ameweza ku sign out katika lebo ile ya Konde Gang Worldwide siku ya juzi, na mafanikio yameweza kuja mengi kwelikweli katika timu hiyo ya Konde Gang baada ya mtaalamu huyu wa hip hop wa kizazi kipya, namzungumzia Country Boy, kuweza kuhama katika timu hiyo na kwenda kwenye mambo yake ya kimuziki akiwa na mtu mwingine, akiwa na management nyingine katika maisha yake hayo ya muziki. Bwana Killy tunampongeza kwa kufanya kitu cha tofauti kabisa katika game hili la muziki na kufanya video kali kweli kweli, na tunawazi kabisa kwamba Harmonize ameweza kusupport wasanii wake ambao wamekuwa ni kama underground katika lebo yake, na pia tunawazi kabisa kwamba jinsi anavyowapushi basi na wao wanapushika, yani jinsi anavyowasukuma na wao wanasukumika, ama jinsi anavyowabeba na wao wanabebeka katika swala hilo la muziki na burudani katika nchi ya Tanzania. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava unazidi kukua na vijana wanapata experience kubwa kutoka kwa wakubwa ama kutoka kwa watu ambao wametangulia katika game hili la muziki na burudani katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mwaka 2022 ni mwaka mzuri kweli kweli katika timu nzima ya Konde Gang Worldwide, kuzingatia kwamba mambo yameanza vizuri na Serious Love inafanya vizuri pia. Tuna wazi kabisa kwamba hata hiyo ni wewe ya Killy featuring Harmonize inafanya vizuri zaidi kuliko nyimbo yoyote kutoka pale upande wa Konde Gang Worldwide katika mitaa ile ya Salasala. Bwana, Harmonize anazidi kumpongeza kijana wake na anazidi kushukuru Watanzania na watu wote ambao wamesapoti muziki mzuri na kwa wote ambao wamekuwa wakisapoti timu hiyo ya Konde Gang Worldwide mitaa ile ya Salasala. Nikwambie tu kwamba wewe ututajie kwamba jinsi unavyoweza kuona kwamba mziki wa Aqua Konde Gang Worldwide na mziki wa WCB, upi ni mziki ambao umekuwa ukikuliwaza mara kwa mara ukiusikiliza, ama ni mziki gani ambao umekuwa ukiupenda kutoka kwenye hizo timu mbili, WCB na upande mzima wa Konde Gang? Dondosha comment yako chini kupitia na pia vile vile kisha na subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutakutana. Peace, bye bye.